Kwa majina naitwa Filipo Koyage, ni mkurugenzi mwendeshaji wa kiwanda cha Lina Millers Company Limited kiliopo Msongola, Ilala, Dar es Salaam. Sisi ni wazalishaji wa vyakula vya binadamu pamoja na vyakula vya wanyama. Na kwa upande wa vyakula vya wanadamu tuna unga wa mahindi wa Lina Super Sembe pamoja na dona ambayo inaitwa Faraja Dona. Kampuni yetu imeanza uzalishaji wa chakula cha binadamu mwaka 2017 na miaka mitatu baadaye mwaka 2020 tukaanza uzalishaji wa chakula cha wanyama. Kiufupi, kampuni yetu imejikita katika kuhakikisha kuwa tunatengeneza chakula ambacho ni bora kwa matumizi ya binadamu na kwa matumizi ya wanyama pia. Na hii italeta ufanisi mkubwa kwanza kwa mtumiaji mwenyewe upande wa binadamu atakayekula unga wetu wa Lina Super Sembe na atakayekula unga wetu wa Faraja Dona, kwa kiasi kikubwa utamsaidia kwa sababu unaandaliwa kwenye mazingira yaliyo safi na mazingira ambayo ni ya kuridhisha. Katika kufanikisha adhima ya serikali ya awamu ya 5 ambayo imelenga katika masuala mazima ya kukuza viwanda, sisi kama Lina Feeds tumejipanga kutoa huduma kubwa kwa wafugaji wote wanaofuga kuku pamoja na nguruwe. Uwezo wa mashine yetu ni tani 120 kwa saa 24, na kwa upande wa layers unaweza ukaenda mpaka 192 tani kwa masaa 24. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa wa kufikiria soko lote kwa mapana yake na kwa uwezo wetu kuhakikisha tunafanikisha ile sera ya serikali inayoenda na uchumi wa viwanda. Kampuni yetu ya Lina Millers tuna uwezo wa kuwafikia wateja wengi, kwanza katika ukanda wote wa Pwani pamoja na Zanzibar, lakini pia kwa upande wa watu walio mikoani pia tunatoa huduma hizo, lakini kwa watu walio nje ya Afrika Mashariki pia wanaweza kupata huduma zetu. Unaweza kupata mawasiliano yetu kupitia Gmail account linamillers03@gmail.com, lakini pia unaweza kutupata kupitia website yetu ya www.linamillers.co.tz. Asanteni sana. Furahia ufahari wa kula chakula kilicho katika ubora kutoka Lina Millers. Furahia mwendelezo mwema wa mifugo yako na kupata thamani ya kile ulichokiwekeza kwenye mifugo kupitia Lina Millers. Asanteni sana na karibuni.
Kwa majina naitwa Lucas Joseph Mkono, ni msimamizi wa uzalishaji katika kiwanda cha Lina Feeds, lakini vile vile ni meneja mauzo na masoko wa kampuni ya Lina Feeds. Lina Feeds ni kampuni ambayo inazalisha vyakula bora vya mifugo ambavyo vitaleta tija kwa wafugaji. Lina Feeds kama kampuni ambayo inajihusisha na uzalishaji wa vyakula vya mifugo imekuletea bidhaa tatu ambazo zitawanufaisha wafugaji wetu wa Tanzania. Bidhaa ambazo tunazalisha ni vyakula vya kuku wa nyama ambao ni broilers, na pia tuna vyakula vya kuku wa mayai ambao ni layers, lakini vile vile tuna vyakula vya nguruwe. Kwa hiyo leo karibuni hapa kiwandani kwetu kuona jinsi ambavyo vyakula hivi vinazalishwa. Katika uzalishaji wa vyakula vya kuku wa nyama ambao ni broilers, tunazalisha vyakula vya aina tatu ambavyo ni broiler starter crumble, ambayo hiki ni chakula ambacho kinalishwa kwa kuku wenye umri kuanzia siku 1 mpaka siku 12. Lakini vile vile tuna chakula ambacho kinaitwa broiler grower pellet ambayo yenyewe inalishwa kuanzia siku ya 13 mpaka 23. Lakini vile vile tuna chakula ambacho tunaitwa grower finisher pellet ambayo yenyewe inalishwa kuanzia siku ya 24 mpaka kuuza, ambapo mara nyingi wateja huwa wanauza kuku hawa wakiwa na umri wa siku 35 kama umekaa nao kwa muda mrefu. Lakini kwa uzoefu ambao tunaupata kupitia Lina Feeds, wengi wanauza kuanzia siku ya 24 mpaka siku ya 26. Lakini vile vile katika chakula cha kuku wa mayai tuna chakula ambacho kinaitwa Chick Starter Mash, ambacho hiki ni chakula kinalishwa kuanzia umri wa siku 1 mpaka wiki 8. Lakini vile vile tuna chakula ambacho kinaitwa Grower Mash, kinalishwa kuanzia umri wa wiki 9 mpaka wiki 17. Lakini chakula cha mwisho tunacho kinaitwa Complete Layer Mash, ambayo yenyewe inalishwa kuanzia wiki ya 18 mpaka kuku wanapoacha kutaga, maana yake akifikia wiki ya 92. Lakini wengine huwa wanakomea wiki ya 80 ambapo kuku watakuwa wameshusha utagaji wa mayai. Tukienda kwenye chakula cha nguruwe, tuna aina mbili mpaka sasa za vyakula vya nguruwe ambavyo tunavizalisha. Tunazalisha chakula ambacho kinaitwa Creep Feed ambao wengi wamezoea kuita starter.
Hiki ni chakula ambacho kinalishwa kuanzia wiki ya pili mpaka wiki ya 5, na chakula hiki nguruwe wanapewa kwenye mfumo wa unga, hakihitaji kuchanganywa na kitu chochote, ni chakula ambacho ni mlo kamili, na chakula hiki kinazalishwa na kampuni ya LINA Feeds. Chakula cha pili ambacho tunacho kinaitwa Weaners Concentrate. Hiki ni chakula ambacho wanakula nguruwe ambao wametoka kuachishwa kuanzia wiki ya 6 mpaka wiki ya 12. Chakula hiki kinakuwa sio mlo kamili, inakuwa ni mfumo wa concentrate. Maana yake kwamba mfugaji anatakiwa aende kuongeza chanzo cha wanga kama vile mahindi palaza pamoja na pumba ya mahindi. Kwa concentrate ambayo inazalishwa na LINA Feeds, unachukua kilo 25 ya Weaner Concentrate unachanganya na kilo 70 ya pumba ya mahindi na itakupatia jumla ya mlo kamili wenye kilo 95. Kama mnavyoona, hii ni mashine yetu ambayo iko kwenye mfumo wa aina mbili. Pande kuu ya kwanza ni sehemu ambayo inazalisha chakula cha mashi na pande ya pili inazalisha chakula cha pellet. Tunaposema chakula cha mashi tunamaanisha kwamba ni chakula ambacho kinakuwa kwenye mfumo wa vumbi vumbi au wengine wanaita unga unga. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili tunatengeneza chakula ambacho kipo kwenye mfumo wa tambi, hizi ambazo tunaziita pellet. Kwa hiyo mashine yetu hii ina uwezo wa kutengeneza tani 5 za pellet kwa saa, lakini inatengeneza pia tani 8 ya mash kwa saa. Tukianza na hatua za awali, cha kwanza kabisa ambacho huwa kinafanyika katika uzalishaji wa vyakula vya mifugo ni kuhakikisha unakuwa na formulation nzuri au mchanganyiko mzuri wa chakula chako.
Katika kiwanda chetu cha Lina Millers tunazalisha bidhaa kubwa za aina tatu. Tuna bidhaa ya kwanza inatambulika kama Lina Super Sembe, lakini tuna bidhaa ya pili ambayo inatambulika kama Faraja Dona, na tuna bidhaa ya tatu ambayo inatambulika kama Vikindu Sembe. Hapa nilipo niko katika eneo la chumba cha uzalishaji ama warehouse ambayo inahusika na uzalishaji wa bidhaa hizi, na kwa nyuma yangu unaweza kutazama ni mtambo mkubwa ambao unafanya shughuli hiyo ya uchakataji wa mazao kwa ajili ya kutengeneza unga. Mashine ambayo imefungwa hapa nyuma yangu, hii ni mashine ambayo ina uwezo wa kuchakata mpaka tani 60 kwa masaa 24. Katika mchakato mzima wa kutengeneza unga katika viwanda ambavyo ni vya kisasa kama cha kwetu, tuna procedure kama 4 mpaka 5 kulingana na aina ya mtambo ambao tunao. Sisi hapa kwa haraka haraka tuna hatua zisizopungua 6 ambazo zinatumika kuhakikisha kwamba tunatoa bidhaa yenye ubora. Hatua ya kwanza ni kupokea malighafi ambayo tunasema receiving raw materials. Hiyo ni hatua ambayo inafanyika awali kabisa, kupokea magari ambayo yana mzigo wa mahindi kutoka katika storage warehouse zetu ambazo zipo Sumbawanga. Kwa hiyo kunafanyika ukusanyaji wa mahindi na kuja kufika katika eneo la production. Hiyo ndo hatua kubwa ya kwanza. Mahindi yakifika kiwandani yanafanyiwa pre-cleaning, kwa maana ya kwamba kwanza itafanyika inspection ya kuhakikisha ile mahindi yana ubora wa kufanya kile ambacho kimekusudiwa. Kwa hivyo kutafanyika inspection ya raw material kujiridhisha kwamba mahindi yale yana zile parameters au yana vile viwango tajwa ambavyo vipo katika muongozo wa quality department, ili tuweze kujiridhisha kwamba mahindi haya yanafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Na hapa ukitazama katika mtambo wetu tunasaga kwa kutumia kwanza kuna crusher ama wengi wamezoea kuita hammer mill, ambayo inaanza hatua ya kwanza kabisa ya kuvunja vunja mahindi ili tuweze kupata unga. Lakini baada ya process hiyo ya kutumia hammer mill, tunatumia roller mills ambazo ni mashine za kisasa kabisa zinazoweza kufanya hiyo process ya kusaga mpaka kufikia kupata product ya mwisho ya unga. Kwa hapo ukiangalia katika mtambo wetu tuna roller mills ambazo ziko katika series, kwa maana zinafanya kazi kwa kupokezana, baada ya moja anapeleka kwa mwingine, inaenda inachekechwa, inarudi kwa mwingine. Kwa hiyo ukitazama vizuri katika mtambo wetu kuna series ya hizo roller mills ambazo zimepangwa katika series kutoka namba 1 mpaka namba 5. Hizo zote zinafanya kazi ya kusaga, kwa maana kwamba ni mashine za kisasa compared kwa mashine hizi ambazo tumezoea kuziona za hammer mill. Hizi zinafanya kazi kwa ubora zaidi. Na kama unavyotazama pia hizi tunaita ni double roller mills. Kwa ni mashine zenye uwezo mkubwa sana, kama nilivyokwisha kueleza awali kwamba ni mashine ambayo inaweza kuchakata mpaka tani 60 kwa masaa 24. Kwa baada ya kupita katika hiyo series ya milling au kusaga, mashine hii imefungwa chekeche maalum ambazo zinaendeshwa kwa kutumia mota, tunaita plant sifters. Hizi ni chekeche maalum kabisa ambazo zinawezesha kuzalisha unga kulingana na grade unayotaka wewe mlaji, ama grade ambayo umeiseti wewe kama Kama mzalishaji. Kwa hapo juu ukitazama ni mtambo ambao zimefungwa mashine ambazo zinajulikana kama plant sifters. Kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba zinafanya grading ya kile ambacho kinapita kwenye roller mills. Baada ya kuwa umesaga unga unapanda juu, unachekechwa, ule ambao utaonekana umefikia standard unaweza kupenya kwenye kile kipimo ambacho tumeseti katika hizo chekeche, utatoka moja kwa moja kama unga. Kile ambacho kitaonekana bado hakijafikia ubora kitarudi tena katika mzunguko ili kuweze kusagwa na kuweza kurudi tena kuchekechwa, tuweze kupata ile final product ama bidhaa ya mwisho ambayo tumeipendekeza kulingana na chekeche ilivyosetiwa kwa mahitaji ya production na maelekezo ya uzalishaji yalivyotoka. Kwa hiyo mpaka hapo tumefikia hatua ya kusaga na kuchekecha, ambayo ni hatua zinakuwa zinaenda sambamba. Unasaga, unachekecha, then unaendelea kusaga na kuchekecha, then una collect unga ambao unakuwa unapatikana moja kwa moja, unapita katika system yake maalum ya auger kama unavyoiona na kwenda sehemu ya kustore pale wakati inasubiri kufanyiwa packing. Kwa hiyo tuna mashine ambayo inapokea unga na kufanya packing ambayo ni automatic pia. Ina mzani wake, inapima kulingana na calibration ama kulingana na viwango ambavyo vimesetiwa. Kwa hapa kwetu sisi tunazalisha kwa sasa unga ambao upo katika package ya kilo 25, kilo 10 na kilo 5. Kwa hiyo kulingana na kwamba agizo la production linataka nini, then mzalishaji anaweza akazalisha kilo 25 ama akazalisha kilo 10 ama akazalisha kilo 5 kulingana na maelekezo ambayo operator amepatiwa. Lakini mashine ambayo inatumika kufanya hiyo kazi ni automatic packer machine, kwamba ni mashine ambayo yenyewe inapima pamoja na kushona. Kazi ya operator ni kuiongoza tu. Kwa hiyo ni mashine za kisasa kama mnavyoweza kujionea hapa nyuma yangu. Basi hizo ndizo hatua kubwa ambazo tunazipitia katika kiwanda chetu kuzalisha bidhaa hii ya unga ambayo inafahamika kama Lina Super Sembe ama Lina Faraja Dona ama Lina Vikindu Sembe.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii at Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.